Karibu katika habari za uchumi na biashara. Jina langu ni Sona Tanduka. Serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA imeingia makubaliano na nchi ya Zambia kununua tani 650,000 za mahindi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Zambia kufuatia ukame unaoikabili nchi hiyo. Mkataba huo umesainiwa na mkurugenzi mkuu wa NFRA Dr. Andrew Komba pamoja na mratibu wa maafa kitaifa nchini Zambia Dr. Gabriel Paulin jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na Waziri wa Kilimo wa Zambia Mheshimiwa Ruben Phiri. Akieleza kuhusu makubaliano hayo, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amesema mkataba huo unatekelezwa kwa miezi 8 ambapo maghala 4 ya NFRA yatahusika kuwezesha mahindi hayo ya tani 650,000.
Na nataka nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba haina maana kwamba makubaliano ya serikali kuuza mahindi Zambia yanafunga mipaka ya wafanyabiashara binafsi kuuza mahindi Zambia. Tunachokitaka tu wafanyabiashara wa Kitanzania wanaopeleka mahindi Zambia wafate utaratibu wa kiserikali, wahakikishe wanapeleka mahindi yenye ubora. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kuwapa taarifa wakulima. Tarehe 10, na bahati nzuri mkurugenzi mkuu wa NFRA yuko hapa. Tarehe 10 Julai, National Food Reserve Agency watafungua vituo vyote kuanza kununua mahindi na watatangaza bei hadharani, na walioomba mikataba watu binafsi waende kuonana na mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kusaini mikataba ya kuwauzia mahindi NFRA. Serikali, lengo tulilojiwekea mwaka huu ni kununua wastani wa karibu tani 1,100,000.
Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Malima ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro kuwatafuta na kuwakamata watumishi wote wanaodaiwa kuhujumu miradi ya maendeleo na kusababisha upotevu wa fedha za umma ili wafikishwe mahakamani. Malima ametoa agizo hilo wakati wa kikao cha baraza la madiwani la halmashauri hiyo kilichokuwa na lengo la kujadili na kujibu hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Amesema watumishi wabadhirifu hawavumiliki katika serikali ya awamu ya sita, hivyo watumishi hao wakamatwe ili wajibu tuhuma zao na kulipa fedha za serikali mara moja. Tuangazie sasa viwango vya kubadilisha fedha ikiwa leo ni Julai mosi 2024. Faranga ya Burundi inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.9055 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.9139. Euro ya Umoja wa Ulaya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2801.4276 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2830.4992. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 3309.9453 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 3344.1021. Yen ya Japan inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 16.3196 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 16.4797. Shilingi ya Kenya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 20.3276 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 20.3726. Faranga ya Rwanda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 1.9901 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2.0363. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.6781 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.7115. Dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2617.1782 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2643.35. Na randi ya Afrika ya Kusini inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 144.2027 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 145.6199. Habari za biashara na uchumi kwa mara nyingine tena zitakujia kwenye mzingo wa habari na kwenye kipindi cha Drive Back jioni leo. Endelea kusikiliza kipindi cha Roundabouts. Mimi ni Sona Tanduka.